Mahakama mjini Mtwara imeamuru kuharibiwa kwa takribani tani 100 za viuatilifu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1, huku mtu aliyekutwa na viuatilifu hivyo akiamriwa kulipa faini ya shilingi milioni 45. Viuatilifu hivyo mali ya kampuni ya Hangzhou Agrochemical Tanzania Limited vilikamatwa mkoani Mtwara Oktoba mwaka jana katika maghala wilaya za Mtwara na Masasi. Kaimu mkurugenzi wa taasisi ya udhibiti wa viuatilifu TPRI Margaret Molel amesema wanachokifanya ni kutekeleza amri ya mahakama.
Kama taasisi inayoshughulika na utafiti wa viuatilifu tunakabidhiwa sasa zoezi hili na tunalianza kusema kwa kutii maagizo tuliopewa na mahakama. Sasa hatua itakayofuata ni kuwasiliana na watu wa NEMC ili taratibu sahihi za kisayansi zitumike kwenye kuteketeza viuatilifu hivi ambavyo vimekutwa havina vigezo na vimekiuka taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya viuatilifu bora Tanzania.
Kwa upande wake, mkaguzi wa viuatilifu kutoka TPRI Michael Sanga amewatahadharisha wafanyabiashara wa viuatilifu wanaokiuka taratibu na kuwatoa wananchi wasiwasi juu ya kusafirishwa kwa viuatilifu hivyo.
Uteketezaji wake unazingatia sheria za kitaifa na sheria za kimataifa. Viuatilifu huwa viteketezwi kama kemikali zingine ambazo huwa zinateketezwa kwa kukanyagwa na makatapila ama kwa kuchomwa moto. Viuatilifu ni sumu kali, kwa hiyo uteketezaji wake unateketezwa kitaalamu na huwa vinateketezwa nchi za nje baada ya mawasiliano pamoja na NEMC.
Hii itatusaidia kwa zoezi hili wanalofanya serikali. Lakini kingine kinachotupa wasiwasi, serikali wao wenyewe wamesema wanatoa dawa ya bure pembejeo safari hii, lakini inaonekana pembejeo ile vile vile wanaoleta serikali nayo imeharibika. Sasa itakuwaje juu ya hili? Hii sawa, tunaona operation hii inafanywa tokea mwaka jana mpaka tunafikia kwenda kuziteketeza hii, lakini sasa na mwaka huu wameleta pembejeo ya bure, lakini ni mbovu, imeshaharibu mikorosho yetu shambani kule. Sasa wanatusaidiaje kama serikali?